Taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli leo Agosti 25 mwaka 2020 amekagua magari yaliyotaifishwa baada ya kuhusika katika matukio ya uhujumu uchumi na kisha kuhifadhiwa katika kituo cha mabasi cha zamani jijini Dodoma. Idadi ya magari hayo ni 130 yakiwemo makubwa na madogo yaliyokamatwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini kisha wahusika kufikishwa mahakamani na mahakama kutoa uamuzi wa kuyataifisha. Akizungumza baada ya kuyakagua, Daktari Magufuli ameipongeza ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, jeshi la polisi na wote waliohusika kuwakamata waliokuwa wanajihusisha na vitendo hivyo, ikiwemo waliojihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo, na ameagiza magari hayo yagawiwe katika ofisi na taasisi mbalimbali za serikali ili yatumike kuendesha shughuli za kuwahudumia wananchi na kuzalisha mali. Aidha, Daktari Magufuli pia amewapongeza wananchi waliojitokeza kutoa taarifa zilizosaidia kukamatwa kwa watu waliokuwa wanafanya uhalifu kwa kutumia magari, na amewaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili kukomesha vitendo kama hivyo. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.